Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mzee?
Fresh tu kama kawaida.
Shwari, tutazame kule. Kwa majina ni nani?
Naitwa Hamisi Hamadi mwisho Pepe.
Shabiki wa Simba.
Yeah.
Leo mzee umeweza kuloa kwa draw, hujaitegemea hii draw. Kitu gani ambacho kimekufelisha kwenye mchezo wa leo, klabu yako imefeli?
Unajua ndio game yani kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kuna kushinda na kuna draw. Sawa. Kocha akapanga kikosi kizuri, sawa. Bahati ilituangukia sivyo, kutoka draw sio mbaya. Tunaangalia mchezo mwingine ujao.
Sawa sawa, tumeona goli lenu kidogo kulikuwa kuna utata hapa. Tupokuwa tunaangalia mpira, mashabiki wa soka wakawa discuss kwamba goli la Simba ni la kupewa la offside. Kwenye hilo una kipi cha kuongelea? Lile goli umeliona kweli kwa upande wako ni goli halali au ilikuwa ni offside?
Mimi mwenyewe ni mchezaji wa mpira, nacheza mpira. Lile goli kweli la Simba offside. Mimi mwenyewe ni mchezaji wa mpira, kweli goli la Simba offside.
Kwa unakiri leo klabu yako imebebwa.
Ya, nakiri. Ndio.
Una nini cha kuwaambia mashabiki wenzako wa Simba ambao walikuwa wakisema lile goli sio offside?
Tuache tu mambo ya upenzi, sawa. Yaani tuache mambo ya upenzi, tuangalie mambo ya soka ilivyo, sawa. Wakae bwana, kweli ile goli sio goli la kwanza tu, ile goli la pili Jomboko kushinda goli la offside. Goli la juzi vile vile Jomboko offside. Sawa. Goli la kwanza ile Jomboko offside, lakini watu wanasema goli. Sawa, mimi mshabiki yani wa Simba, lakini mambo ya soka najua. Sawa, mimi mwenyewe mpira naucheza.
Sawa sawa. Ina maana kwenye hilo kwamba leo lile goli lingekuwa sio goli, mechi mlikuwa mmepigwa.
Ya, ndio kweli. Sawa, kwa upumbavu wao soka wanacheza yani wanajifanya tayari kama washashinda vile. Wanacheza soka tayari kama washashinda.
Sasa nini kifanyike, unataka kifanyike ili kiweka timu yako katika nafasi nzuri, vitu kama hivi sirudie tena?
Wachezaji wako nje wengi sana kama Sako, Banda, sawa. Lakini kocha sijui anashuka na kigugumizi gani. Wachezaji wengi sana anaacha nje. Wengi sana anaacha nje. Sijui kwa nini.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao leo wamefurahi pia wewe kupata draw.
Lazima afurahi. Wakifanya vibaya wao sio tunafurahi, wakifanya vizuri wao vile vile. Sawa, lazima furahi kama sisi tunafanya vibaya. Lazima furahi. Kwa nini wanataka ushindi wao? Wachukue kombe.
Unadhani Yanga ataenda kuchukua tena kombe msimu huu kwa vile ambavyo unaona matokeo ya mpira?
Lazima achukue kwa upumbavu, lazima achukue. Na Azamu wako yuko nyuma yetu sisi. Lazima achukue. Lazima achukue. Ndio.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante nawe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.